Yenu tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kuajiri wakalimani wa kutosha katika sehemu mbalimbali zinazotoa huduma kwa jamii, pamoja na kuhakikisha kwamba sekta binafsi nayo inatekeleza azma hii. Hii serikali itatekeleza na kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Risala iliyosomwa hapa kuwa ni mikoa 18 tu ndio yenye matawi ya CHAVITA kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara, ili hali tunafahamu kuwa viziwi wapo katika mikoa yote nchini Tanzania. Hivyo, ili kuhakikisha kuwa viziwi wanapata uwakilishi wa kutosha katika chama chenu, mnapaswa kuhakikisha matawi yanafunguliwa katika mikoa yote ili kuweza kuzifikia na kufanyia kazi changamoto za viziwi katika maeneo hayo, pamoja na kuwezesha wanachama kuzifikia fursa mbalimbali. Fursa hizo ni pamoja na mikopo ya 2% inayotengwa na halmashauri zote nchini kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa watu wenye ulemavu, bila kusahau utengaji wa maeneo ya biashara kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ambao serikali kupitia waraka wa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI wa mwaka 2017 iliagiza mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinatenga angalau 10% ya maeneo hayo kwa ajili ya watu wenye ulemavu ambao ni viziwi na miongoni mwao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CHAVITA Tanzania, ndugu yangu Selina, kwa kuwa umechaguliwa, mategemeo yetu baada ya kuanza kufanya kazi utahakikisha mikoa yote 26 ya Tanzania bara inafikiwa kutoka 18 ya sasa iliyopo, ili kuhakikisha kwamba viziwi wote ambao wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapata uwakilishi na changamoto zao zinaweza kufanyiwa kazi katika maeneo yao, na ndio wakawa wanachama wa CHAVITA. Na nategemea hili utalifanya kwa kasi, kwa spidi na kwa uzoefu ulionao. Kukuhakikishia hilo, sisi Mtwara kupitia ofisi ya katibu tawala wa mkoa tutawatafutia ofisi CHAVITA Mtwara. Sisi Mtwara kuonesha kwamba hilo inafanyika na kwamba inafikiwa vizuri kupitia ofisi ya katibu tawala mkoa, tutatafuta ofisi kwa ajili ya chama cha viziwi Tanzania mkoa wa Mtwara, na katibu tawala na Nikombe mganga mkuu wa mkoa ulisimamia hili kuhakikisha kwamba CHAVITA wanapata eneo lao la kufanyia kazi. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Mama Samia oye! Ndugu wageni waalikwa, serikali imeendelea kuweka miundombinu wezeshi na mifumo rafiki ili kuwawezesha viziwi kupata huduma kulingana na mahitaji yao, hususani habari na mawasiliano. Sekta ya afya itaendelea kuajiri wakalimani wa lugha ya alama kulingana na upatikanaji wa fedha pamoja na kuhamasisha mafunzo ya lugha hii kwa watoa huduma waliopo katika ngazi mbalimbali ili kuondoa athari zinazoweza kutokea kutokana na mawasiliano duni kati ya watoa huduma na wateja ambao ni viziwi.